Haleluya glory, haleluya glory. Ninamtukuza Mungu kwa namna ya kipekee. Yesu ametupa tena neema na ametupa tena kibali tuweze kuwa pamoja na wewe majira tena haya mazuri ambayo Roho Mtakatifu ametupa tena kibali hiki. Nichukue nafasi kwanza kabisa nimshukuru Roho Mtakatifu ambaye ametupa neema na ametupa baraka nyingi, tumeiona tena siku nyingine, siku ya baraka, siku ya neema. Mungu wetu mwema, ninakutukuza kwa sababu umekuwa mwema na umekuwa mwaminifu. Asante Bwana Yesu kwa sababu tumeona fadhili zako na tumeona mkono wako. Umekuwa Mungu mwema kwetu, tumeona utukufu wako, tumeona nguvu zako, tumeona baraka zako. Ni wewe Yesu unastahili kuinuliwa na kutukuzwa na kuheshimiwa. Pokea sifa Mungu wetu mwema, mfalme unaishi na kumiliki na kutawala. Ramandoro koshanda rabakori basika. Rinda ramondo rokori basika ramashanda. Manda rika robo shanda rabakori basika. Baba tukuinua, Baba tunakutukuza, Jehova Nisi. Tunakutukuza kwa sababu ya matendo yako makuu Bwana. Unastahili peke yako Bwana, unastahili peke yako Mfalme. Ni wewe Bwana unastahili heshima, ni wewe Bwana unastahili enzi, ni wewe Bwana unastahili heshima, ni wewe Bwana unastahili utukufu. Ramando reika rabasando robo shika. In Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name I pray. Oh, asante Bwana Yesu kwa sababu tumepata neema hii kubwa. Kichukua nafasi kabla hujaanza kusikiliza maombi haya, copy link na share kwa magrupu ya WhatsApp, peleka mahali kokote ambako unaweza kujoin pamoja na watu na wakaona neema kubwa sana kupitia maombi haya. Haya ni maombi ya usiku ambayo sasa tunatamani kumuona Mungu, lakini pia kuna namba ya simu hapo ya sadaka. Unaweza kujoin pamoja na sisi kupitia namba ya sadaka ya 0756934903. Hii ni namba maalum kabisa ya sadaka. Naamini kabisa kupitia sadaka yako ya ulinzi liko jambo kubwa Mungu anakwenda kuliachilia. Nichukue nafasi pia kukualika kwenye WhatsApp group, na unatamani kujiunga kwenye group la WhatsApp basi la maombi, basi tumia namba ya 0679645759 kama unavyoiona hapa kwenye group. Ni muhimu sana kuendelea kufuatilia maombi haya kwa sababu ni maombi ambayo yamebeba neema kubwa sana. Na nichukue nafasi kukualika wewe mwanafamilia kindakindaki wa maombi ya ukombozi uweze kushare pamoja na sisi kupitia kazi kubwa ya kuwa partner wa huduma hii kwa ajili ya kazi kubwa ya kununua vyombo vya madhabahu ya hewani, ambapo tunataka Mungu afanye kitu kuwafikia watu wengi zaidi. Tunayo bajeti ya milioni kama 53 hivi, na ninaamini Roho Mtakatifu atakuwa mwema na atakutia nguvu kufanya na fanya kile ambacho nasikia Roho Mtakatifu anakusukuma, na itakuwa ni baraka sana kupitia namba ya 0756 934 903. Haya ni maombi ya usiku wa leo. Tunatamani kuomba kwa ajili ya kuitia damu ya Yesu, damu ya Yesu ya ulinzi kwa ajili ya hatima ya vizazi vyetu. Na naomba nikupitishe hapa kwenye hii maombi kupitia kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ile ya pili na kuanza mstari ule wa 14. Waebrania sura ya pili na mstari wa 14. Waebrania sura ile ya pili na kuanza mstari wa 14. Biblia inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hivyo ayo, ili kwamba njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Sasa unaweza kuona anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, kwa kuwa wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo ayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Sasa watu wengi hawajui nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Na hapa unaweza kuiona nguvu ya damu ya Yesu Kristo ambayo imebeba kitu kikubwa sana, kwamba kwa kuwa yeye alishiriki damu, kwa kuwa yeye alishiriki damu na sisi tumeshiriki ile damu, lakini tuweze kuvunja nguvu ya mauti. Maana yake damu ya Yesu imebeba nguvu ya kufuta madhabahu ya mauti. Umeona? Imebeba nguvu ya kufuta madhabahu ya mauti.
Na nataka nikwambie hii ni siri kubwa sana ambayo watu wengi hawajui. Ni siri kubwa ambayo watu wengi hawajui. Kwenye Waebrania pale anasema ili kwa njia yeye hamwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Maana yake kuna mtu amebeba nguvu za mauti. Kuna wachawi wamebeba nguvu za mauti. Kuna waganga wamebeba nguvu za mauti. Kuna washirikina wamebeba nguvu za mauti. Na hao waliobeba nguvu za mauti hauwezi kuwashughulikia kama hauna damu ya Yesu. Damu ya Yesu imebeba nguvu ya kushughulikia nguvu ya mauti. Na watu wengi wamekuwa hawaelewi hii siri, kama damu ya Yesu imebeba nguvu ya kuvunja roho ya mauti au kuharibu roho ya mauti. Na hii ni siri kubwa ninakupa, ambayo siri itakusaidia sana. Damu ya Yesu imebeba hii siri ya kuvunja hii roho ya mauti. Unaona? Ya kuvunja roho ya mauti. Kama kumetuma roho ya mauti kwenye nyumba yenu, kama kumetuma roho ya mauti kwenye familia, kama kumetuma roho ya mauti kwenye hatima yenu, kama kumetuma roho ya mauti kwenye vitu vyenu, kama kumetuma roho ya mauti usiku wa leo, tunaenda kuitumia damu ya Yesu Kristo ikaende kumharibu yule aliyebeba nguvu za mauti. Wachawi na waganga na washirikina wamebeba nguvu za mauti, na usiku kwa usiku wanapambana, wanapigana vita ili waangushe watoto wetu, waangushe nyumba zetu, waangushe. Maana yake kuna mharibu. Huo mharibu huwezi kumshikilia, huwezi kumharibu kama hauna silaha ya damu ya Yesu. Na hii ni silaha kubwa sana, Waebrania 2:14-15. Hii ni silaha kubwa sana ya kuangusha wafalme, waganga, wachawi, washirikina ambao wanapigana na maisha yetu usiku na kucha. Unapotumia hii damu ya Yesu kama silaha, utaona ushindi mkubwa sana. Na ndiyo maana kwenye kitabu cha Ufunuo iliandikwa, watu wanalijua sana, 12:11, Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao wakupenda maisha yao hata kufa. Maana yake ushindi unatokana na nini? Na damu ya Yesu Kristo. Hakuna mahali utapata ushindi zaidi ya damu ya Yesu. Hakuna mahali utapata ushindi zaidi ya damu ya Yesu Kristo. Na leo tunakwenda kuhakikisha tunamshughulikia yule mwenye nguvu ya mauti, yule mwenye nguvu ya kuharibu. Kuna maana yake kuna mharibu katika ulimwengu wa roho ambao muoni. Kuna mharibu ambaye anaharibu hatima ambao hujamuona. Kuna mharibu ambaye anaharibu hatima yako na hujamuona. Huyu mtu yuko na anafanya kazi. Kuna watu wamebeba nguvu ya mauti. Hakuna namna tunaweza kuwashughulikia zaidi ya damu ya Yesu Kristo ambayo tumepewa, kutangaza kupitia damu ya Yesu Kristo ikamharibu huyu mwenye nguvu ya kuharibu. My Jesus, my glory. Popote pale unaponisikiliza, naomba inue mikono yako. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, leo nimesimama mbele zako kama mtumishi wako, kama mwanao. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo, Roshanda rama korabasika, nguvu yoyote ambayo imetuma kuharibu hatima, nguvu yoyote ambayo imetuma kuharibu hatima, nguvu yoyote ambayo imetuma kuharibu ndoto, nguvu yoyote ambayo imetuma kuharibu nyumba yangu, nguvu yoyote ambayo imetuma kuharibu afya yangu, nguvu yoyote ambayo imetuma kuharibu watoto wangu, nguvu ambayo imetuma kuharibu kazi za mikono, nguvu ambayo imetuma kuleta magonjwa, nguvu ambayo imetuma kuleta uharibifu katika mji wangu, nguvu ambayo imetuma kuleta uharibifu katika hatima, nguvu ambayo imetuma kuleta uharibifu katika ndoto zangu, nguvu ambayo imetuma kuleta uharibifu katika hatima yangu, leo ninatangaza katika jina la Yesu, kila nguvu yote ambayo imetuma kiganga, imetuma kichawi, imetuma kishirikina, I speak in the name of Jesus Christ, hiyo nguvu leo ninaiharibu. Rashanda rabo korabasika, ninaitumia silaha ya damu ya Yesu Kristo kumharibu huyo anayeharibu, kumharibu anayeharibu. Ninatumia silaha ya damu ya Yesu Kristo kumharibu huyo anayeshambulia hatima. Natumia silaha ya damu ya Yesu kumharibu yule anayeharibu ndoto. Natumia silaha ya damu ya Yesu kumharibu yule ambaye anaharibu hatima katika jina la Yesu Kristo. Roshanda ramando robosika rababasanda rabokora rikanda rabashanda rabosika rata rabosika rababa ranshanda rabokori yabasika masanda ramakora bashika rabokori. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Shika mamando rokosika manda rama koriba shika.
Tamka, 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 tamka. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu iwashughulikie wale waliopanga kuharibu hatima, wale wanaopambana kuharibu hatima. In the mighty name of Jesus. Roshandarabakoria, hawa waharibu, hawa waharibu usiku, hawa waharibu usiku. In the mighty name of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Roshi kamamando rabakoramanda rikanda ribosika rikanda robushika mando robushika. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu ikamharibu mharibu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya ushindi ikamharibu mharibu. Karamamando rikanda rabushika. Baba, naita damu ya Yesu, Baba, naita damu ya Yesu kwa ajili ya nyumba ya mwanamke huyu, kwa ajili ya nyumba ya baba huyu, kwa ajili ya nyumba ya kijana huyu, kwa ajili ya nyumba ya binti huyu. In the mighty name of Jesus, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu ikarambe, ikarambe, ikarambe madhabahu zote, ikarambe uganga, ikarambe ushirikina, ikarambe mizimu, ikarambe nguvu zote za giza, ikarambe mitandao yote, maana imeandikwa ya kwamba, ya kwamba, ya kwamba ile damu imebeba nguvu ya kumharibu yule abebaye nguvu ya kuharibu. Wako wapi waganga, wachawi na washirikina wanaotibu hatima ya watu? Damu ya Yesu. Rashandara rosikababa rianda rikabu randa rikate rarabosika randa rabubu rikanda rabasi roshanda rababa riakarabush randa rikababa rasitarobubu randa rika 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 roshanda rababa rikanda rabushi remasikanda rando rokosha randa rabushika rikanda rabushi rabababababa rikanda ronda rikatarababa roshanda rababa rikanda raboboshaka ramasikanda rika baba sikata roshanda rabababa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yule haribuye, yule haribuye hatima, yule haribuye maisha ya watu, yule haribuye ndoto za watu, kwa damu ya Yesu Kristo. Rika baba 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 baba, aliyesimama kuharibu ndoto yako, aliyesimama kuharibu hatima yako, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu ikamharibu yule anayeharibu ndoto, ikaharibu yule anayeharibu hatima, ikaharibu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikupe ushindi. Damu ya Yesu ikupe ushindi. Damu ya Yesu ikupe ushindi juu ya maadui. Damu ya Yesu ikupe ushindi juu ya ndoto mbaya. Damu ya Yesu ikupe ushindi juu wanaopigana na wewe. Damu ya Yesu ikupe ushindi. Mandarababa, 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 rikando rosha randa rababa roshanda rababa riako ramando rashikarababa ronda rika rosa randa rabasi rata rata rata. Damu ya Yesu ikakutenga na hiyo vita, ikakutenga na hiyo vita, ikakutenga na hiyo madhabahu, ikakutenga na uchawi, ikakutenga na uganga, ikakutenga na ushirikina, ikakutenga na mizimu. Tamka, tamka, tamka. Rando sika mando kora shababari rianda rikasa rababasoko rianda rikasa roshamanda rando rika rababasinda riando raba rashika baba. Mighty name, mighty name, mighty name, mighty name, mighty name, mighty name, mighty name. Damu ya Yesu katengue hiyo mikataba, mikataba, mikataba ya adui, mikataba ya ndoto, mikataba ya babu yako, mikataba ya bibi yako, hiyo mikataba, hiyo mikataba. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ikutenga na mikataba, ikutenga na mikataba, ikutenga na mikataba, mikataba ya kiganga, mikataba ya kichawi, mikataba ya kishirikina. Leo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikutenge na mauti, mauti iliyotuma kwa watoto wako, vifo vilivyotuma kwenye kazi ya mikono, kwenye kazi ya mikono. Damu ya Yesu, randa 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 rapapabasika, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sawa sawa na ufunuo kwamba damu ya Yesu imetupa kibali cha kushinda, cha kushinda, cha kushinda. Baba akushindie kila kona utakayoingia, kila chochote utakachofanya. Baba, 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 Tangaza, tangaza, tangaza nguvu ya ushindi, tangaza nguvu ya ushindi, tangaza nguvu ya ushindi. Rina ndorobosa rando rokora rababa sindaribo riando rokoshanda randa ramamando rashika baba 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 riando romosika rianda rikate roshanda rabako rabasika. Damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu, kiri damu Yesu, kiri damu Yesu, kiri damu Yesu. Rikanda rabosika. Damu Yesu kukutenge kwenye hatima mbaya, damu Yesu kukutenge kwenye madeni, damu Yesu kukutenge kwenye vita unayopitia, damu Yesu kukutenge kwenye vita unayopitia muda mrefu. Lama sindarika rashanda rabasika rababa sanda raba riando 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 mandoro shakara randari kasikata rashando robosika mando rika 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 rika. In the mighty name of Jesus. Naituma damu Yesu, naituma damu Yesu, naituma damu Yesu ikairishe mipango yote mibaya, ikairishe waliopanga kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako usiku huu, waliopanga mipango mibaya ya uharibifu kwa ajili ya watoto wako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikawatenge mbali na maovu, mbali ya Yesu ikawatenge mbali na vifo, damu ya Yesu ikawatenge mbali na taabu. Rikando roshanda rando rokoba rashikababa rianda rikase roshanda rababu rianda sikara rashonda rababa manda rikababa yakababa sinda mando rikate shikababa sendere roshanda rababo rashikarababa. In the mighty name of Jesus. Damu ya Yesu kakutenge, damu ya Yesu kakutenge. Nenda sasa, anza kufunika watoto wako, anza kufunika watoto wako, anza kufunika watoto wako. Funika nyumba yako, funika mji wako, funika kwa damu ya Yesu, funika kwa damu ya Yesu. Baba, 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 nafunika mji huu kwa damu ya Yesu Kristo, nafunika nyumba hii kwa damu ya Yesu Kristo, nafunika watoto hawa kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, riba baba baba, damu ya Yesu, randa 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 randa, roshanda raba baba, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, riando sakarababa, randa rabasaka, rika baba baba baba, damu ya Yesu ifunike miji yako, ifunike nyumba yako, ifunike mji wako. Mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus. Ita damu ya Yesu ifunike kila eneo kwenye nyumba yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Maombi haya ni maombi ya muhimu sana, yatakusaidia. Yaombe wakati unarudia, soma maandiko wakati unarudia, kuna neema ya Mungu utaiona. Nichukue nafasi hii sasa kuomba popote pale ulipo, ndani yako na sadaka ya ulinzi ambayo unataka usimame nayo kwa ajili ya kuitia damu ya Yesu kwa ajili ya nyumba yako. Kumbuka damu ya Yesu ni sadaka, na wewe unapojiunganisha na sadaka, uwe na uhakika kuna mambo makubwa yanaenda kutokea. Ninaomba inua mkono wako, tamka maneno haya, sema: Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo najiunganisha na neema hii katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa sadaka hii, damu yako ya thamani, damu yako ya Pasaka, e Mungu aliye hai, e Mungu aliye hai, damu yako ya thamani ya Pasaka ifunike hatima ya uzao wangu na kazi ya mikono yangu na hatima ya kazi zangu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sema amina. Msikilizaji wangu, nichukue nafasi kukuomba subscribe channel hii na hakikisha una share, una comment, unapeleka kwa watu wengi zaidi ili kuweza kuwafikia wengi zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kuhakikisha unasimama pamoja na sisi ili kumruhusu Mungu aendelee kutenda kazi kubwa sana kwa ajili ya ufalme wake. Na zaidi ya yote niseme tu nikukaribishe sana, unaweza kuwa partner kwenye project yetu kubwa ambayo tunashiriki kwa ajili ya kuijenga madhabahu ya hewani. Kwa hiyo popote pale ulipo unaweza kupanda sadaka yako kupitia 07 56 934 903. Shiriki pamoja na sisi na utaziona baraka za Mungu kupitia madhabahu hii. Na moja kwa moja ni kuachie tangazo hili, endelea kushare na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi 700,000 za Kitanzania, stereo transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania, transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki.